Uadilifu ni kitu gani? Uadilifu unaarifishwa kwamba ni kupeana kila viliofanana katika sifa haki moja. Kupeana kila wale wanaofanana katika sifa. Wewe na yeye mwafanana vipi? Mwahitaji kupewa haki aina moja. Hii ndio inaitwa uadilifu. Hawa ni raia, kila raia apewe haki yake ya uraia kama raia. Huyu ni kiongozi, apewe haki yake kama kiongozi, ndio uadilifu. Ingawa kuna tofauti baina al-adala wal musawa, na hapa mtanisamehe, upande huu haiwahusu, kwa upande huu wanawake sengine upigania nyinyi hamna uadilifu, kumbe hawatofautishi kuna uadilifu na usawa ni vitu tofauti. Kwa mfano mimi nitawapa mfano, mimi hupenda sana kwenda kwa mifano. Una mtoto wako asoma chuo kikuu, una na mtoto wako asoma chekechea, wote ni watoto wako. Pesa utakazokuzitumia kwa mtoto wa chuo kikuu sizo utakazokuzitumia kwa sema, mimi nitaka kufanya usawa tu, mimi nataka uadilifu bwana, madamu kule nalipa milioni na huku chekechea pia atalipa milioni. Tutakwambia wewe huna akili. Hii si uadilifu, hapa yatakiwa usawa. Ndipo pale madada zetu taratibuni, sio kila mume hafanyi uadilifu, saa nyingine ni usawa. Sasa wewe ishi Unguja huku, mtu ameoa mke yuko Unguja, amwekee hita joto hili, na ana mke Ulaya amemwekea hita kwa sababu ya baridi. Useme nataka kufanya uadilifu, yule ana hita kule la mchoma, na wewe nitakuwekea hita hivyo hivyo. Tutauana sasa, tutafanya bakery sasa. Kwa hiyo katika uadilifu ni kuangalia usawa pia. Ile kuangalia usawa, huyu astahiki kipi, sawa huyu nimfanyie kitu gani, sawa huyu ni tunaweza kuwa sote ni raia, lakini hawa mashehe, hawa wanafunzi. Uadilifu ni kule kutofautisha usawa kwa shekhe afanywe nini, usawa kwa mwanafunzi afanywe nini, usawa kwa mtu mzima afanywe nini, usawa kwa mtoto mdogo afanywe nini. Hii pia ni katika uadilifu. Na uadilifu una vitengo vingi, lakini kwanza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, inna lirabbika alayka haqqan wa linafsika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan fa'ti kulli dhi haqqin haqqa. Ina maana kwanza uadilifu, kwanza lazima tuwe na uadilifu sisi na Mola wetu alotuumba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuelezea hikaya, qul amara rabbi bilqist, Mungu ameamrisha kufanya qist, uadilifu. Ingawa wanatofautisha baina alqist wal adala, kwa maana alqist yaja sana katika mambo ya kinje nje, miamala ya nje nje. Ama uadilifu, adala yatakiwa mambo ya dhahir na batin, ya nje na ya ndani. Na ndio kaona inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, kisha akaja kuelezea ya kinyume chake, wayanha 'anil fahshai wal munkari wal baghi. Yasiposimama matatu ya kwanza, tutarajie matatu haya ya pili. Inna Allaha ya'muru bil adli, Mwenyezi Mungu anaamrisha, haswa ni amri, lazima tuwe na uadilifu. Wewe jiangalie uko kwenye position gani, watakiwa wewe ufanye uadilifu katika ile position uliyoko, yani uko kwenye nafasi gani. Tatizo letu sisi, twatakiwa sisi tufanyiwe na sisi hatujafanya uadilifu. Ingekuwa kila mmoja anajijua yeye uko kwenye nafasi gani, mimi kama mzazi uadilifu wangu kwa watoto wangu ni vipi natakiwa? Basi sisi tuna msemo wa Swahili mzuri, na lao ungefanyika nafikiri matatizo mengi yangeondoka. Tenda wema wende zako. Lakini la, kila anayetenda wema anataka kujua feedback. Hapo ndipo tunapata mitihani. Mimi ni jukumu langu kufanya uadilifu kwa kiongozi wangu, ikiwa yeye hakufanya, thumma latusalunna yauma idhin. Wewe kuwa na bidii, ukiulizwa uwe na jibu, yeye mwache mwenyewe, kwa sababu haitoambiwa kwamba wewe hukumuona yeye anaenda makosa, mbona na wewe hukwenda makosa? Mimi nimetakiwa mimi niweko sawa kwa kiongozi wangu. Kadhalika kiongozi yeye atakiwa awe sawa kwa wale wanaoongoza. Wale wamepinda, si jukumu lake yeye, jukumu lake ni yeye awafanyie usawa, na sisi jukumu letu sisi ni kuwafanyia Sawa watoto wetu ni kuwafanyia sawa wazee wetu, na wazee kuwafanyia watoto wao, mume kumfanyia mkewe, mke kumfanyia mume. Lakini sasa ile tenda wema wende zako hakuna, inabaki kila mmoja sasa nataka mimi nimefanya, mbona mimi sifanyiwi? La, wewe kwani wewe wafanya kwa ajili ufanyiwe au wafanya kwa ajili ni jukumu lako ufanye? Ingekuwa kila mmoja anafanya kwamba ni jukumu lake afanye, tungekuwa hatuna matatizo. Lakini kwa kuwa kila anayefanya na yeye atarajiwa afanyiwe, ni uzuri kweli na ni kitu muhimu sana ikiwa huyu afanya na sisi tufanye. Viongozi wako sawa na sisi tuko sawa, viongozi hawako sawa sisi tuwe sawa, na kadhalika. Sisi tukiwa sawa viongozi wawe sawa, ingekuwa yapendeza zaidi. Lakini kila mmoja lau angesimama kwa ile nafasi aliyomwekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nafikiri matatizo nisba pengine 95% tumeyaondosha katika jamii yetu. Uadilifu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu katumiliza mitume, lakini alipowatumiliza mitume atuelezea hivi: laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, lengo na madhumuni liyaquma nnasu bilqist. Hawa ni mitume na hawezekani kwamba Mungu kawachagua ila kwa lengo ambalo kwamba haliwezekani bila lengo kama hilo maisha kwenda yatakiwavyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sisi tumewatumiliza mitume wetu bilbayinati, kwa bayana, kuweka vitu wazi, lakini wa anzalna ma'ahumul kitaba, tukawasapoti kwa kuwateremshia vitabu kwamba nendeni mkaelezee hiyo bayana, mutaipata hapa, hayo maelezo mutayakuta hapa. Wal mizana, kadhalika wakapewa na mizani ya kuweza kupima mambo. Je, hivi ndivyo? Je, hivi ni sawa? Je, hivi ni makosa? Liyaquma nnasu bilqist, ili watu wapate kusimama kuendesha mambo yao kwa uadilifu.